Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia watu kama wewe kumiliki biashara ya kitaalamu mtandaoni yenye kuingiza faida ya milioni au zaidi kila mwezi. Na leo na very very interesting video au na ujumbe muhimu sana ambao kama upo serious na unataka kumiliki biashara yenye kuingiza angalau faida milioni 3 au zaidi kila mwezi, basi hakikisha unanisikiliza hadi mwisho kwa sababu I have something very very special kwa ajili yako. Now it is easy, ni rahisi sisi kukuambia ukijiunga katika programu yetu utaingiza milioni 3 au milioni 1 au milioni 5 au milioni 10. It's very easy to say that. Na mtu yeyote huko nje anaweza akasema. Na katika video leo sitaki kuongea sana, nitakupa summary kidogo ikisha nitakuonyesha kitu ambacho tunafanya. Kwa sababu sometimes tukiwaambia watu kuwa kweli tunaweza kukusaidia kumiliki biashara yenye kuingiza faida ya milioni 1 au milioni 3 kila mwezi, wanafikiria tunatania. Tukishare shuhuda za wanafunzi ambao wanaingiza faida milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 25, milioni 27, milioni 36 kwa mwezi, wanafikiria tunasema uongo. But we have been doing this for a long time. Na kwa nini wanafunzi wetu wanapata mafanikio makubwa? Sababu kubwa ni kuwa siku zote sisi tukikaa timu yetu ya Online Profits, tunakaa tunapanga mikakati tuwasaidie vipi mpate matokeo. Sasa leo nataka ni share na wewe mikakati hiyo ya mwaka 2023. Tunataka mwaka huu, yani kama upo serious, basi biashara yako angalau ikuingizie faida milioni 3 kwa mwezi. This is our dream. This is our goal. Now, hatupromise kuwa kila atakayeingia katika program ataingiza milioni 3. Hatuwezi kupromise chochote. Sisi hatujui wewe utakuwa serious namna gani, hatujui utachagua biashara namna gani na nini. Lakini this is our goal na tunayo formula, na hii formula ishafanya kazi kwa wanafunzi, mamia ya wanafunzi. It's worked like crazy. Okay? So mpango mikakati wa Online Profit ya mwaka 2023 kwa ajili ya kukusaidia kumiliki biashara ambayo itakuingizia milioni 3 au zaidi katika biashara yako kila mwezi. Kwa hivyo hii hapa ndo mipango mikakati ya Online Profits ya mwaka 2023 kwa ajili ya kukusaidia kumiliki biashara itakayokuingizia milioni 3 au zaidi kila mwezi. So bila kupoteza muda, so jambo la kwanza is to give you the right knowledge, kukupatia mafunzo sahihi. Na mafunzo ambayo tunatoa sisi hatufundishi theory. Watu wengi huko nje wanafundisha theory. Wanakuambia ukifanya 1 na 2, kweli ukisikia inaingia akilini, lakini does it work? Je, inafanya kazi? Sisi everything that I teach, mimi either mimi personally nisha test au ninao wanafunzi ambao wametest. Kwa hivyo tunajua ukifanya kitu fulani utapata matokeo fulani. So tutakufundisha mafunzo sahihi ya kivitendo ya namna ya kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Na hapa vitu ambavyo utajifunza ni jambo la kwanza, jinsi ya kupata wazo zuri la biashara. Utajifunza jinsi ya kutest wazo lako sokoni, na vile vile utajifunza jinsi ya kuingiza angalau faida milioni 3 kila mwezi katika biashara yako. Na moja ya swali ambayo watu wanapenda kuniuliza, nikijiunga leo lini nitaingiza milioni 3 kwa mwezi? Now kusema la kweli, I cannot answer that question. Siwezi nikakupa jibu hilo swali, kwa sababu kila mmoja ana experience yake ya nyuma na kila mmoja ana speed yake ya utendaji kazi, na hiyo ndio itachangia katika matokeo utakayopata. Kama ulikuwa na business experience, kama tuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Dr. Hashim, alikuwa ni mfanyabiashara, lakini alikuwa katika biashara ambayo inamuingizia kipato, lakini alikuwa anahangaika nayo hiyo biashara. Alipoingia katika programu yetu aliingiza faida milioni 5 ndani ya wiki 3. Why? Kwa sababu alikuwa na experience huko nyuma. Lakini tunaye mwanafunzi mwingine ambaye hakuwa na experience kipindi cha nyuma, kwa mfano Deogratias. Akaingia ndani ya mafunzo yetu kujifunza namna ya kupata idea ya biashara, akatafuta idea ya biashara, akatest idea mbili, idea moja imefeli, idea moja ikakubali, na ile idea iliyokubali ile ndani ya miezi 3 aliingiza milioni 2.5.
Na baada ya hapo biashara yake imekuwa na mpaka sasa hivi biashara yake inamuingizia milioni zaidi ya 27 kila mwezi. Okay? So but all in all, formula ukifuata inafanya kazi. Labda ukae ulale usifanye kitu. Okay? Na jambo la pili, ikisha nitakuonyesha. So hapa nakupa summary, ikisha I'm gonna show you exactly tutakusaidia vipi. Jambo la pili ni kukusaidia katika mindset. Na moja ya jambo kubwa, kama wewe ukisikia haya maneno yangu nayokuambia, nakutajia kuna wanafunzi wanaingiza milioni 3 kwa mwezi, kuna wanafunzi wanaingiza milioni 5, au unasikia hizi figures na ndani ya kichwa chako unasema huyu jamaa mzushi, haiwezekani mtu akaingiza hela kirahisi namna hiyo. So if that is the case, that means una issue na mindset yako. There's a problem with your mindset. Kuwa huoni kama hili jambo linawezekana. Na hili jambo sio gumu kama unavyofikiria. Inawezekana umeishi maisha magumu, inawezekana umeona wazee wako wanahangaika, inawezekana unazungukwa na marafiki na ndugu ambao wanahangaika kuingiza hata pengine hata 100,000, wanahangaika kama punda. It's because of your environment, mazingira yako ndio yanakufanya huwezi ukaamini kuwa kinyume chake kinawezekana. So one thing, na it's not difficult kubadilisha hii mindset. Jambo la kwanza unatakiwa kuwa na kitu tunaita clarity. Okay? So tutakusaidia jinsi ya kujenga clarity mpya. Clarity ni nini? Clarity ni kuwa na bayana kuwa kitu fulani mimi nataka. Watu wengi hawajui wanataka nini. Wengi nikiwauliza, wewe nikikuuliza sasa hivi, hivi wewe unataka nini? Unataka kuingiza kipato cha shilingi ngapi? Unataka ndani ya mwaka mmoja uwe umetimiza malengo gani na gani na gani? Je, umekaa ukajiuliza? So hili ni jambo la kwanza ambalo tunakusaidia. You need to gain clarity. Kitu gani unataka? Na clarity ya pili ni kitu gani unatakiwa kufanya kupata unachokitaka. How to get what you want. Exactly nifanye nini ili niingize labda kipato au faida milioni 3 kila mwezi. You need to have that clarity. Nikifanya 1 2 3 nitapata matokeo fulani. Okay? So we also teach you that. Tunakufundisha hilo. Vile vile jinsi ya kupambana na uoga wa kuchukua hatua. Inawezekana wewe sasa hivi unataka kuingia ndani ya programu yetu, lakini uoga umekutawala. Pengine kipindi kirefu unatufuatilia, lakini uoga umekutawala. Na huo uoga ndo unakurudisha nyuma. Huo uoga ndo utakufanya siku umefikia umri wa uhai wako kuondoka, upo kitandani, unaanza kujuta. Najuta kwa nini sijafanya kitu fulani. Pengine kuna mambo mengi huko nyuma ulikuwa unatamani kufanya, hukufanya kwa sababu umeendekeza uoga. Okay? So this is one of the things ambazo tutakufundisha. Namna ya kupambana na uoga wa kuchukua hatua. Okay? So uoga kwanza ambao unatakiwa kupambana nao leo hii ni kuchukua hatua kuingia katika programu yetu tukusaidie. Okay? So kubaki na uoga haitokusaidia kitu. Utaendelea kuogopa and nothing is going to change. Sana sana utaanza kujisikia vibaya kuhusiana na nafsi yako yenyewe inakusuta. Utakuwa unajiona yani mnyonge, utajiona yani ni mtu wa aina nyingine. Okay? Watu ambao ni confident hawaogopi kuchukua hatua, hata kama ile hatua itawafanya wafeli, hawaogopi. Wanasema angalau nimejaribu, hata kama nimefeli, hata kama matokeo hayajawa mazuri, angalau I've tried, so they don't regret. Okay? Na jambo la nne, utajifunza jinsi ya kuwa na nidhamu ya kufa mtu na kuchukua hatua kila siku hata kama hujisikii kufanya hivyo. Hili ni jambo moja kubwa ambalo linawafanya watu wasitimize malengo yao, ni kuwa mtu atajaribu leo kuchukua hatua, ikisha baada ya siku mbili analala, anapoteza muda, hafanyi kitu. Ikisha inakatika wiki nzima hajafanya kitu. Ikisha baadaye anaibuka, anataka kuchukua hatua, ikisha baadaye hafanyi tena. Okay? Kwa hivyo inakuwa ni up and down, up and down na hafiki popote. So bila kuwa na nidhamu ya kufanya unachotakiwa kufanya kila siku, hata kama hujisikii kufanya, huwezi ukatimiza malengo yako. Na ndio maana tuna focus sana katika mindset. Tunaelewa mindset inawarudisha watu nyuma. Na kwa wengine huko ukinunua course zao, they don't teach about mindset. They don't. Wanakufundisha tufanya 1 2 3. Unajua unatakiwa kufanya nini, lakini unajikuta ufanyi. Okay? So tutakusaidia katika hilo. Na jambo la tatu ni kufuatilia maendeleo yako kila wiki, weekly accountability. Now one of the Main things ambazo tutafocus sana mwaka huu ni kuwasaidia wanafunzi kwa ukaribu zaidi na kila wiki kufuatilia maendeleo yao. Kila wiki, wiki iliyopita umefanya nini? Umepata matokeo gani? Wapi umekwama? Okay, sijafanya kitu. Kwa nini hujafanya kitu na ulisema utafanya? Wiki hii una mpango wa kufanya kitu gani? Okay? So ninaye business coach wangu ambaye yeye atakufuatilia kwa kina kuhakikisha kila wiki unakuwa unanyooka katika mstari. Kwa sababu sometimes tunajaribu kufanya lakini tunakuwa wazito, lakini kupata ile push, kusukumwa kidogo inasaidia. So hicho ni kitu ambacho tumeongezea na tutatia nguvu sana mwaka huu. Na jambo la nne ni kukuingiza katika jumuiya ya wafanyabiashara. Now most of you don't know how powerful this is. Hujui hii ina nguvu gani. Sometimes wewe hapo pengine umeanzisha biashara, unaona aibu kushare hata nyumbani kwa sababu hakuna mtu anakujua wewe kama mfanyabiashara. Kwa hivyo unakuwa unafanya biashara kujificha ficha hivi. Kwa hivyo huwezi ukafanya biashara namna hiyo, na huwezi ukaongea na mtu, na kwa vile huna mtu wa karibu ambaye ni mfanyabiashara kama wewe, basi identity yako bado hujajiona kama mfanyabiashara. Lakini ukiwa katika jumuiya kama yetu, unaanza kujenga marafiki na wenzako, na wao ni wafanyabiashara ambao wana malengo kama yako, basi I am telling you, itakusaidia kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu ukiwa na shida una mtu wa kuongea naye. Mkiwa na malengo mnaweza mkasukumana nyinyi wenyewe. Tuwe tunapigiana simu kila siku kujua maendeleo yetu. Wengine mtafanya partnership, mtashirikiana katika biashara na vitu vya namna hiyo. Okay? So let me show you sasa. Wacha niache kuongea kwa sababu kuongea ni rahisi. So let me show you. Now, one of the things ambazo tumefanya partnership na kampuni ambayo inaitwa School kuhakikisha unapata experience nzuri. So platform ambayo tutakuwa tunatumia ndo hii hapa, na kama unavyoona hapa ni community. Hii ndo jumuiya ya wafanyabiashara, na kama unavyoona hapa kuna comment zao hapa. Okay, hapa kuna comment zao, maswali. Okay, wengine wanatoa ushauri. So okay, hizi comment zangu, kukiwa na update yoyote, huyu anashare tangazo lake, muundo wa tangazo, je uko sawa? Anauliza swali hapa. Okay, kaandika tangazo lake hapo. Okay, na hapa amepatiwa jibu na coach wetu Andrew. Okay. Hapa Andrew anauliza, anafuatilia wanafunzi, je, ni changamoto gani na kuzuia kujenga biashara kitaalamu leo? Watu wanashare changamoto zao hapa. Okay, na wanapatiwa majibu. Okay, as you can see. Okay, hizi update zangu vile vile. Huyu anataka kujua kuhusu kujenga jukwaa. You're getting my point? So let's say wewe umo humu ndani ni mwanafunzi kama hawa, unataka kuconnect na Mohamed, unaweza ukaclick. Unaona hapa Mohamed, I'm an entrepreneur, I like learning new things, also I like fitness. Unataka kuchat naye, unaweza ukaja ukachat naye. Unataka kumfollow, akituma comment unaona. Unataka kuona profile yake. So this is the community ambayo ipo. It's a very healthy community, ni community ambayo watu wanaenjoy kuwepo. Na students are enjoying. Okay? Unaona maswali hapa inatumwa and so on and so forth. Na wewe ukiingia humu ndani unataka kuuliza swali, unakuja hapa unaandika kichwa chako cha habari. Unaweza ukasema hapa labda nahangaika kupata wazo la biashara. Ikisha hapa chini unaandika swali lako. Okay? Labda nimepitia mafunzo lakini nahangaika kupata wazo la biashara. Okay? Ikisha hapa unakuja katika category, utachagua swali au maoni. Okay? Na ikisha unatuma. So this is the community ambayo ipo and it's a very very healthy community. Na kila ukiwa na comment humu ndani tunakupatia, tunakuzawadia point. Kama huyu Abdi Mkanga amekuwa akichangia sana, yeye ndo anaongoza hapa. Wa pili Muhammad Salum huyu hapa. Zahe Elia Sereka. So huyu tumempatia ana pointi 57. Na watu ambao wanapata pointi nyingi then tunawazawadia, tutakuwa tunatoa zawadi tofauti tofauti. Okay?
So this is the community and people are enjoying like crazy. Then tunakuja darasani, classroom. Hapa ndo darasani. Okay? So kama unavyoona hapa kuna Online Profits University ambayo hii ni program mpya ambayo tuna launch. Tutai launch karibuni na nitakupa details hivi punde, ambayo ni milioni 3 kwa mwezi. Okay? So let's say ukiingia humu ndani, kwa hivyo still bado ni mpya, ndo kwanza tupo katika wiki ya kwanza. Kama hapa unavyoona kuna videos hapa tuna share jinsi ya kupata wazo la biashara kama unavyoona hii hapa, tukianza na mwanzo, utangulizi. Okay? Ukimaliza kuangalia unabonyeza mark as done. Tunajua huyu kaangalia 25% ya videos zilokuwepo ya mafunzo. Okay? Hapa una comment hapa chini, unaweza uka comment. Unaweza ukaja hapa msingi wa biashara. Okay? Unataka kujua kuhusiana na biashara, hapa tumezungumzia msingi wake. Ukimaliza unabofya mark as done. Jinsi ya kupata wazo la biashara kama unavyoona hapo. Ukimaliza mark as done. Jinsi ya kutafiti soko lako, namna ya kutafiti soko lako. Okay? Na hapa kuna links za kudownload, vitu vya kudownload ambavyo vitakusaidia katika kutafiti soko lako. Okay? So this is the new program and yani wanafunzi they are crazy crazy about this program. Yani wanaingia wazimu. Wanasema yani hii program si mchezo kuliko program zote ambazo tumewahi kufanya. Okay? So bado tunaendelea kurusha video kila wiki, tunaongeza videos. Na wewe utaweza kuaccess hizi videos muda wowote na kwa ratiba yako. Okay? Then obviously kuna calendar ambayo kila wiki, kila siku ya Alhamis tutakutana online kudiscuss, okay, maendeleo yako. Kila wiki tutakutana online kudiscuss maendeleo yako. Kwa hivyo utaangalia ratiba inasema vipi, kama hapa tarehe 26, na utaweza kuiunganisha na kalenda yako ukahudhuria. Okay? Kwa hivyo ndo hivyo. So that is, huo ndo mpango wetu wa mwaka 2023. Sasa swali, je, wewe utabaki hapo hapo unawaza tu maisha yangu yataboreka vipi, au utatupa uoga kwa siku ya leo na kuchukua hatua mara moja? If that is the case, kama unataka kuwa part ya program yetu na kusaidiwa kushikwa mkono kutimiza malengo yako, basi nakukaribisha katika hii program. Na hii program ni Online Profits University Plus, na nimeweka link hapa chini, unaweza ukajisajili. Ukibofya hii link utaletwa katika kurasa ifuatayo. Na hii program bei yake ni milioni 2. Okay? Sasa hivi kuna ofa ya 500,000 tu, na hii bei itakuja kupanda. Na tukishamaliza kurusha hizi videos, hii bei itakuja kupanda. Okay? Haitakuwa 500,000, hii ofa tutaiondoa, itakuwa ni milioni 2. So kama upo serious unataka kusaidiwa kujenga biashara ya uhakika mwaka huu, basi jinyakulie. Bofya hiyo link, utaletwa hapa, utajaza vielelezo vyako hapa, utajaza kama hivyo. Okay? Utaandika namba yako ya simu, ikisha utachagua mfumo wa malipo. Kama utataka kulipia kupitia benki, utachagua kama benki, kutaona hapo vielelezo vya kulipia benki. Kama ni Tigo Pesa utaona, kama ni M-Pesa au Easy Pesa, it's up to you. Ikisha kushamaliza tuma oda, lakini don't waste your time kuanza kuwaza, because this is a mindset issue. Kama navyosema, kama wewe unajikuta unawaza sana, unataka kufikiria sana, oh, wengine utakuta sijui mwezi mzima anasema wacha nikae nishauriane tuseme na mwenza wangu. Fine, unaweza ukashauriana naye, lakini why unahitaji mwezi mzima kushauriana? Au wacha nifikirie. Unafikiria nini? Is either unataka kumiliki biashara yenye kuingiza faida milioni 3 kila mwezi au hutaki. Kama unataka, hakuna cha kufikiria, ni kuchukua hatua. Watu wenye kupoteza muda kufikiri fikiri ndio watu ambao siku zote wanalalamika maisha yao magumu. Wewe wachunguze watu wenye mafanikio, they don't have time kuanza kufikiri fikiri, kuwazawaza, wacha ni brainstorm. They don't have this mindset. Hii mindset ya watu maskini.
So kitu unataka, chukua hatua. Okay? Huna pesa, toka nje sasa hivi, tafuta pesa. Okay, mimi nishakuwepo katika situation kama hizi mara nyingi tu. Nataka kitu, sina pesa, naangalia marafiki zangu, nani naweza nikaongea naye akaniazima. As long as kile kitu unaamini itafanya kazi. Kama huamini itafanya kazi, do not invest. Sikushauri uwekeze katika kitu ambacho huamini kitafanya kazi. Kama ndani ya moyo wako unaamini kwa sisi tunaweza kukusaidia kumiliki biashara, hata kama haingizi milioni 3 kwa mwezi, let's say worst case scenario inaingiza faida milioni kwa mwezi, pesa zako zitarudi na utaingiza faida. Okay, ni 500,000 tu. Hizi 500,000 na kurudisha, wanafunzi wengi wanarudisha ndani ya mwezi, miezi miwili. Hii 500,000. If you are serious, ndani ya mwezi hutakiwi kushindwa kurudisha hii 500,000 if you are serious. Okay? Lakini worst case scenario, hali mbaya sana, imekuchukua miezi miwili, 500,000 is nothing, I'm telling you. Okay? Sisi tunataka uwe unaingiza hali ikiwa mbaya milioni 3. This is what we want. Okay? And this is the plan ambayo tunayo kwa ajili yako. So kwa hivyo hii program na kama narudia tena, hii bei ya ofa ya 500,000 ni offer, it's a crazy offer. Mambo ambayo unapata katika hii program, it is nothing ukicompare na hizi pesa unazolipa. We are undercharging, tunawachaji watu pesa ndogo sana. Okay? Mshapoteza pesa kuenda chuo kikuu. Wanafunzi wa chuo kikuu wanamaliza degree, wanafanya kazi miaka 10, hata faida milioni 1 ni wachache sana wanalipwa milioni 1. Wewe kafatilie wanafunzi ambao wana degree, mishahara yao ni shilingi ngapi? Unless unasoma professions ambazo zinalipa sana, na hizo professions competition yake ni kubwa, still wengine hawapati kazi. Na wenye kupata kazi, mimi nimesomea udaktari, nilikuwa nalipwa 1.5 million kama daktari, 1.5 million. Katika business naingiza zaidi ya mara 20 ya hizo pesa. 1.5 million is nothing. Okay? Why tuna invest chuo kikuu? Watu wanalipa shilingi ngapi kusoma chuo? They are paying a lot of money. For what? Kwa nini usilipe wewe 500,000 sasa hivi ukaingia ukaona uhakika unapata elimu ya kuingiza kipato kizuri katika maisha yako? Okay? If you are serious, chukua hatua, jaza form hapa, ikisha tutaonana darasani. Ni mimi Dr. Said Said. Talk to you soon. Peace.